Lakini tuna sadaka ya yatima kila mwezi 10,000.
Okay. Kila mwezi 10,000.
Yaani ukisali Embassy of God for Nation lazima utoe 10,000 kila mwezi kwa ajili ya yatima.
Okay.
Zinakusanywa hizo, tunapeleka kwenye vituo ambavyo vinahitaji chakula. Kwa hiyo sisi kila mshirika wetu na wale wanaotufuatilia mtandaoni wanaokubali huduma ya IPM kila mwezi lazima watoe 10,000 kuhakikisha hiyo 10,000 inakwenda kwenye kituo cha watoto yatima ili yatima asilale njaa.
Okay.
Niliwahi kuongea siku moja nikasema wanaume waje ndawapa nguvu ya utajiri.
Nguvu
Tarehe 28 mwezi huu wa 6.
ya.
Niliwaambia wanaume waje ndawapa nguvu ya utajiri. Mtu mmoja akaniambia tuoneshe kwanza utajiri wako wewe. Mtu mmoja akaniambia tuoneshe kwanza utajiri wako wewe.
Comment hizo.
Tuoneshe kwanza utajiri wako wewe. Lakini akienda kwa mganga wa kienyeji anafungiwa kitu kwamba bwana, hii ndio ya utajiri. Hakuti kwa mganga kuna gorofa, hakuti kwa mganga kuna Range Rover, hakuti kwa mganga kuna Harrier, hakuti kwa mganga kuna Benz.
Anakuta kibanda.
Anakuta kibanda tu kimechakaa kabisa. Mganga mwenyewe hajapiga mswaki, meno ya njano. Kwa sababu Mungu amesema sadaka IPM za mwezi wa 5 zote na mwezi wa 6 wapeni wahitaji, vilema, watu wasiojiweza, wenye mazingira magumu.
Okay.
Na sisi tunawajua watu wenye mazingira magumu, tunajua huyu anahitaji kweli. Huyu brother ameniomba baiskeli. Of course hii baiskeli sijataka kuchangisha. 600,000 mimi na uwezo wa kuafford. Kwa hiyo nimempromise kwamba nitafanyaje? Ndamnunulia baiskeli. Anataka baiskeli ya
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Mtazamaji, ni kwamba nipo ndani ya kanisa la Embassy of God for All Nation ambalo linaongozwa ama linasimamiwa na mtumishi wa Mungu Prophet IPM kama mnavyomuona mbele yako, na hapa ndipo sehemu ya madhabahu. Nimefika hapa tuzungumze mambo kadha wa kadha, lakini pia tutazungumza kuhusu kuelekea Oktoba mama mitano tena. Kuna vitu vingi ambavyo tutachambua hapa, lakini ningependa tuanze na juzi niliona kwenye huduma yake ama kwenye ibada yake alimpa sadaka zote kijana ama mwanababa mlemavu. Nikaona tuzungumze. Nadhani ameamua kuja na huo mwendelezo wa kutoa sadaka kwa baadhi ya watu wenye mahitaji maalum, lakini naona komenti za ukosoaji ni nyingi kwelikweli, na wanasemaga kwamba hakuna jambo jema ambalo mtu anaweza akalifanya likakosa kupingwa ama kukosolewa. Sasa mtumishi wa Mungu Prophet IPM anakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania. Mtumishi wa Mungu, shalom.
Shalom, habari yako?
Salama kabisa. Habari za huduma yako hapa ndani ya Embassy of God for All Nation?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kuneemesha neema zote kubwa na ndogo.
Sawa sawa. Ni kweli kabisa.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uhai, lakini pia kwa usalama wa taifa, utulivu.
Yeah.
Tunamshukuru Mungu kwa kila kitu. Tuko salama, tunaendelea vizuri, tunaendelea kumtumikia Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa kila kitu.
Okay.
Yes, tukisema tuchambue Mungu anayotufanyia hatuwezi.
Ni mengi sana.
Hatuwezi. Yaani ni mengi sana, hatuwezi.
Sawa sawa. Hongera sana, naona mwendelezo wa kutoa sadaka zote kwa watu wenye mahitaji maalum. Naona mwendelezo ni mzuri. Juzi niliona yule mwamba mlemavu, lakini kwa mara kwanza ulimsaidia mama ambaye alikuwa ni kipofu. Sasa hivi umemsaidia mlemavu. Mwendelezo huu unaendeleaje?
Nafikiri mimi nataka kufundisha dini kwa matendo.
Okay.
Kwa sababu tunaongea sana. Wenzetu wanasema limatakuluna ma la tafaluna.
Okay, maana yake nini?
Maana yake kabura maqtan inda Allahi an takulu ma la tafaluna. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi safa kaannahum bunyanun marsus. Yaani unazungumza jambo ambalo huwezi kulifanya.
Okay.
Namuamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku zinaa ndo imekutanda, fitina, uchawi, ufitinishaji wa watu, Watu wanataka wafukuzwe kazini, yani chuki, mabalaa, mambo mabaya yote.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni wale watu wanaozungumza mambo ambayo hawawezi kuyafanya.
Yeah.
Sasa mimi sitaki dini iwe mdomoni, alafu tukirudi kwenye matendo hakuna kinachoonekana. Mimi nataka dini iwe matendo, yani ndo IPM huyo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mimi target yangu ni kutaka kuionyesha jamii ya Kiafrika kwamba dini iko hivi.
Mm.
Kwa hiyo nilitangaza kwamba mwezi wote wa tano sadaka zote, kwa hiyo ni mwezi wa tano, sadaka zote zinazopatikana, sadaka ya shukurani, fungu la 10 na sadaka ya ujenzi.
Mm.
Sisi tuna sadaka tatu tu, no nne.
Sadaka tatu. Nne.
Shukurani, watu wanamshukuru Mungu kwa uzima na kila kitu wanamtolea.
Okay.
Kuna sadaka ya ujenzi kwa ajili ya maendeleo ya kanisa.
Ujenzi. Okay.
Ukizunguka nyuma huko utaona watu hapo juu wana skimu.
Nimeona. Mm.
Fedha zinahitajika. Sadaka nyingine ya fungu la 10, watu wakifanya kazi kwenye mishahara yao wanatoa fungu la 10 ambao ni zaka.
Ambayo ndio zaka.
Lakini tuna sadaka ya yatima kila mwezi 10,000.
Okay. Kila mwezi 10,000.
Yaani ukisali Embassy of God for Nation lazima utoe 10,000 kila mwezi kwa ajili ya yatima.
Okay.
Zinakusanywa hizo, tunapeleka kwenye vituo ambavyo vinahitaji chakula. Kwa hiyo sisi kila mshirika wetu na wale wanaotufuatilia mtandaoni wanaokubali huduma ya IPM kila mwezi lazima watoe 10,000 kuhakikisha hiyo 10,000 inakwenda kwenye kituo cha watoto yatima, ili yatima asilale njaa.
Mm. Okay. Okay.
Wakati sisi tuko hai, Mungu ametupa riziki, ametupa uhai.
Ni kweli.
Kwa sadaka zote hizo zinakusanywa mwezi wa 5 na mwezi wa 6, wanapelekewa watu wenye mahitaji maalum. Na tumefanya hivyo, wako ambao wanakuja ambao mwingine kwa sababu hatumleti mtu kwenye kamera tu, anaulizwa unataka au mimi sina shida.
Okay. Mm.
Lakini wako wengi ambao tumefanya mwezi wote wa 5, na kama unavyojua sadaka zote za kanisa sio milioni 1 au sio milioni 2 au sio milioni 3.
Mm.
Kutoa, kukubali waumini wote wa kanisa watoe fungu la 10 afu mpe mhitaji, na unatakiwa uwe na roho ngumu sana na sacrifice, lakini hatufanyi show off.
Ni kweli kabisa.
Mimi nataka waumini wangu wafanikiwe. Yaani mimi napambana katika hilo.
Okay.
Yaani mimi katika jambo huwa nawaambia watu bora niwe na waumini 100 au 200 lakini wana maisha. Yaani sitaki kukaa na mtu humu ndani alafu maskini.
Okay.
Lazima tupambane naye tuone namna gani ataweza kusimama. Tuna project Bagamoyo sasa hivi. Nataka waumini wangu wote wawe na mashamba.
Huh?
Sababu shamba 500,000.
Mm.
Sasa kama shamba 500,000, kwa nini tusiwaandike majina waumini na kuwalazimisha? Sio ombi, unawalazimisha, lazima wote muwe na mashamba.
Lazima ununue shamba.
Lazima. Hata kama hataona faida sasa hivi ataiona baadaye, sasa mchungaji wangu kumbe alikuwa na akili bwana. Aliniokoa bwana. Unaona?
Eh,
Kwa sababu Sinza ilikuwa shamba. Kinondoni ilikuwa shamba.
mapoli.
Kule kwa Mwalimu Nyerere Mikocheni wanayogombania hiyo ya kiwanja bilioni 7. Yale yalikuwa mashamba ya mpunga, ndio maana maji hayajaisha mpaka leo. Wameweka lami lakini maji, mvua ikinyesha barabara inajaa maji kwa sababu yalikuwa mapori yale ya mipunga.
Ya. Okay.
Unaona bwana? Hivyo Masaki yenyewe ile ilikuwa pori pia, kichaka kabisa.
Mm.
Kwa hiyo mimi waumini ambao hawana uwezo wa kuafodi 500,000, sisi lazima tuangalie kama kanisa tunafanyaje kuwawezesha na wao wapate shamba, hata kwa kuwakopesha, hata kwa kuwakopesha tuchukue hela ya akiba ya kanisa tuwakopeshe wapate shamba, afu watalipa kidogo kidogo.
Okay. Kwa kuwakopesha. Lakini inakuwaga ni ngumu hiyo kwa mtumishi wa Mungu.
Ndio maana nakwambia nataka dini niifundishe kwa matendo.
Mm. Okay.
Lazima watu wanufaike wanapokuja kwenye dini.
Mm.
Unaona, tusiwadanganye watu kwamba pokea gari, pokea nyumba. Hamna vitu vya hivi, yalishapitwa na wakati hayo.
Kwenye kanisa lako hujawahi kumwambia muumini kwamba Mungu ameniambia unipe gari ama nyumba yako?
Hapana, siwezi kufanya hivyo, wala hamna hiyo skendo.
Okay. Mm.
Kwa nini nimwambie muumini Mungu ameniambia unipe gari,
Unipe nyumba.
unipe nyumba? Tafuta nyumba yako au omba, wewe si mchungaji.
Mm. Lakini kuna kuonyeshwa.
Uongo sasa.
Mm.
Wewe waambie waumini wako wakununulie gari. Waumini wetu wanatuheshimu sana kaka.
Yeah.
Waumini wetu wanatutii mno, tunaweza tukawaambia yule mtu mbaya na wakaamini. Niliwahi kuongea siku moja nikasema, wanaume waje ndawapa nguvu ya utajiri.
Nguvu
Tarehe 28 mwezi huu wa 6 niliwaambia wanaume waje ndawapa nguvu ya utajiri.
ya.
Mtu mmoja akaniambia tuoneshe kwanza utajiri wako wewe.
Comment hizo.
Tuoneshe kwanza utajiri wako wewe. Lakini akienda kwa mganga wa kienyeji anafungiwa kitu kwamba bwana, hii ndio ya utajiri. Hakuti kwa mganga kuna gorofa, hakuti kwa mganga kuna Range Rover, hakuti kwa mganga kuna Harrier, hakuti kwa mganga kuna Benz.
Anakuta kibanda.
Anakuta kibanda tu kimechakaa kabisa, mganga mwenyewe hajapiga mswaki, meno ya njano. Ndugu mwandishi wa habari, kuna sufuria hapo la ugali wa jana. Unaona bwana, mahindi yameanikwa pale, lakini ana imani kwamba huyu mtu yeye yuko hivi, lakini ana kitu cha kunifanya mimi nikawa mkubwa.
Ndio.
Kwa sababu utajiri ni nguvu. Kuna kitu akikupa unakuwa mkubwa, hata kama yeye hajawa mkubwa kama wewe unavyotaka, ila ana kitu. Ndio maana sisi tumekuwa waliotufundisha. Mimi nina mwalimu wangu anaambia mwanangu cha utundu, anaita cha utundu. We cha utundu, leo nakuangalia kwenye TV.
Alikuwa amini kabisa.
Sasa mimi si mtundu, so ona jina lenyewe cha utundu. We cha utundu, leo nakuangalia kwenye TV. Hongera mwanangu. Kaambia asante. Na nimeenda na nimsurprise zawadi nzuri. Si mwalimu wangu bwana.
Ndio.
Surprise nzuri kabisa, amelia kweli kweli yani. Hakutegemea mwanafunzi wake ningeenda kumfanyia kitu kizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inawezekana dhahabu ikakaa kwenye matope, haina maana kwamba haina thamani.
Okay, sawa. Umezungumza kuhusu baadhi ya comment ambazo watu walicomment kwamba kama umesema kwamba wanaume wote waje kwako uwape nguvu za utajiri, na comment kwamba tuonyeshe kwanza utajiri wako. Sasa comment kama hizi kuna namna labda zina kudisappoint kwamba huyu naye vipi?
Of course kibinadamu zina huu vipi? Lazima ujiulize. Unajua mtu hawezi kutukana ukafurahi hata kama una uwezo wa kuhandle. Yaani hata kama una uwezo wa kuhandle. Yaani sio mimi natukanwa. Usifikiri hao watu wote wanaonitukana nikiangalia hivi nacheka. Inaniuma kama amenitukana. Lakini sasa ndo ile hali ya kuhandle hiyo situation. Wengine hawana. Anaamua na yeye kulipiza matusi.
Okay. Lakini pia niliona comment moja juzi baada ya kuona ile clip ya yule mlemavu baada ya kuchukua zile sadaka zote, mlivyompa sadaka zote. Kuna comment moja, alicomment moja akasema kwamba mimi na imani huo ni mchezo mtumishi wa Mungu Prophet IPM unaucheza. Kumpa mtu sadaka zote sidhani kama kweli anaondoka nazo. Labda baada ya siku mbili tatu mzigo wote unarudi kwako. Hii ina ukweli kiasi gani?
Unajua uzuri tunawapaga sadaka, yani mimi nikifanya hivi nikiamua kumsaidia mtu muhitaji, hakuna kificho. Kama yule mama sadaka zote tulimkabidhi yeye hapo. Kwa alichokifanya alizunguka pale nyuma pamoja na wahudumu wanaohesabu sadaka, kwa sababu uwezo ukampa na kikapu, yani aondoke na kikapu chetu tena jamani. Haiwezekani ndugu mwandishi wa habari. Lakini tunachokifanya anazunguka pale mwisho, wale wahesabu sadaka wako pale nyuma, wanazihesabu, wanazikusanya zile sadaka. Actually sio kuzihesabu, wanazikusanya kwa sababu sio kazi yao wao kuzihesabu. Wanazikusanya zile sadaka, wakimaliza wanaziweka kwenye bahasha, wanamkabidhi burungutu lake, huyo anaondoka. Kwa sababu wale wanasikiliza maelekezo yangu.
Oh, okay.
Nimesema usitoe hata 100. Kwa wanajua prophet amesema isitoke hata 100. Kwa kama kuna hela zinazohitajika, watu wa media, praise and worship, kuna watu wametoka mikoani, wengine labda wana changamoto kapungukiwa nauli, kuna watu wamekuja kanisani, wengine nauli yao ya kurudi labda yani kuna changamoto yoyote imetokea, tutatoa hela mfukoni, tuna cover yale, kwa sababu Mungu amesema sadaka IPM za mwezi wa 5 zote na mwezi wa 6 wapeni wahitaji, vilema, watu wasiojiweza, wenye mazingira magumu.
Okay.
Na sisi tunawajua watu wenye mazingira magumu, tunajua huyu anahitaji kweli. Huyu brother ameniomba baiskeli. Of course hii baiskeli sijataka kuchangisha 600,000, mimi na uwezo wa kuafford.
Kwa hiyo nimempromise kwamba nitafanyaje? Ndamnunulia baskeli. Anataka baskeli ya kama unaona kwenye clip alikuwa anatembea anajivuta hivi.
Yeah, nimeona.
Sasa anataka baskeli ya kushika hivi ili awe na uwezo kufanyaje hivyo. Unatakiwa uone Mwenyezi Mungu angeamua na mimi kuninyima mikono, alafu nikamwona mtu ana neema, Mwenyezi Mungu amemjalia kidogo, alafu akashindwa kunisaidia na huzunika zaidi. Kwa hiyo kuwasaidia watu sio kujipendekeza au kutaka sifa kwa watu. Kuwasaidia watu ni shukurani pia hata kwako wewe kwa Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu, mimi umenipa mikono na kushukuru, umenipa macho mawili na kushukuru, umenipa miguu na kushukuru. Mwingine miguu hana, imepinda hivi ikakaa hivi, mikono hana, hawezi kunyoosha hivi, hawezi kufanya hivi, mkono umepinda huko hivi na nini.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo unapomfanya kile kitu kwake mtu kama yule, unapata thawabu, unapata baraka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia inakuwa ni shukurani hata kwako binafsi kwa huyo Mungu ambaye amemnyima yeye akakupa wewe.
Wewe.
Yes.
Okay.
Bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?